Abarai korwa ase serikali ya Kenya Kwanza gati ya omorai bwensi Dr. William Samoei Ruto nigo bagenderete gosingerera eng'ana y'obomo ase abakenya erio gokora obogesaku na gosukia ense ya Kenya bosio. Aya nigo bayakwana ching'aki baikirana ase omosangerekano bw'ogosasima ase esukuru ya Friends Comprehensive School ime ya Kivanywa ekaunti ya Kakamega ase bakwanera boigo obwanchani n'omorembe chingaki Ruto agania okobwaterana erio koreta amaonchorerio ase abakenya bonsi.
Mliponipatia nafasi hii ya kuwa kiongozi wa taifa la Kenya, niko na majukumu mawili ya muhimu. Ya kwanza ni kuunganisha taifa letu la Kenya, kuondoa mipaka ya dini, ya kabila, ya sehemu, ya maeneo, ya mirengo, ndio taifa letu liwe taifa moja. Kwa sababu vile askofu ametueleza, hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu, umoja. Na ndio sababu watu wengi wananiuliza maswali. Mbona umeunda serikali ya broad based? Mbona umelete wale ambao hawakutupigia kura ndani ya serikali? Mbona umelete wale ambao walikuwa wapinzani ndani ya serikali? Askofu, umenisaidia kuwajibu. Neno la Mungu linasema ni vyema watu wakiishi kwa pamoja, kwa sababu katika umoja huo Mungu atatuletea baraka. Tunaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Kwa hivyo tukitengana we become weak, lakini tukiungana tunakuwa na nguvu, tunaweza kusukuma mambo yale yatakayobadilisha taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi nawauliza katika harakati hii ya kuunganisha taifa letu la Kenya, naomba usaidizi wenu, naomba umoja wenu. Mnakubali tuungane jameni?
Peace in our country is not an option. Kupendana in our country is not an option. Tunataka kuona Wakenya kila mahali. And you have taken the lead. Where it requires condemnation and action, you have done so. Where it requires accolades and congratulations, you have done so. Na Wakenya tunatembea pamoja, tukiungana, tukijua nchi yetu inatuhitaji sisi zote.
Inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufa namna gani. Ile inzi iko na akili inakufia kwa maziwa, ile inzi njinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa, Mheshimiwa Rais.
Let unity be our marching anthem.